Lakini pia miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kudhulumiana ni kutokuogopa kula mali ya yatima, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kakemea sana jambo hili, na anasema katika Qur'ani kwamba wale wanaokula mali za mayatima, na alladhina yakuluna amwala alyatama dhulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, wale wanaokula mali za mayatima basi hao hakuna wanachokula katika matumbo yao isipokuwa ni moto, lakini pia akhira atakwenda ingia katika moto mkali. Sasa hizi ni miongoni mwa sababu zinazopelekea katika jamii watu kudhulumiana haki zao za mirathi. Lakini nini labda sasa kifanyike mtu atakapogundua kwamba mimi nimedhulumiwa haki yangu ya mirathi? Wapi aelekee? Nini afanye? Hatua gani achukue? La kwanza, huyu mlaji wa hii mali ya mirathi ajue kwamba yuko katika hatari kama makemeo yaliyotolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la pili, huyu aliyedhulumiwa haki yake anatakiwa aende katika vyombo vya kisheria kudai haki yake ya mirathi. Na mfano anapofika kamisheni ya wakfu, basi atasimamiwa, atapelekwa mahakamani na haki yake ataipata ya mirathi. Na hata wasaidizi wa sheria hawa pia tunasaidiana nao kuweza kuipata haki yake mhusika. Kwa hiyo mtu asiogope kudai haki yake, na serikali imeunda taasisi hii ya kamisheni kwa lengo la kusimamia haki za mirathi. Kwa hiyo watu wasicheleweshe mirathi wala wasiogope kurithi. Lile ni jambo la kiibada kama alivyo mambo mengine ya